Iko tayari kabisa. Peanut butter, sijui kama hata ndaweka hii leo.
Yeah.
Yeah. Nitakula tu mkate plain.
What?
Nice. Iko tamu. Hmm?
Kwa nini?
Sijui. Just don't like it sometimes.
Kaka!
Ni nini?
Oh, samani kaka. Ila ona hii message.
Oh.
Nimeitikiwa visa ya France.
Oh.
Tulijua zimebaki siku ndogo tu.
So wonderful. That's so good.
Yeah.
But I had some good news for you. Yani, I'm happy and sad at the same time. Kuona naenda. But niliongea na Sofia.
Oh, that is the good news.
Yeah, Sofia amekubalia dada. Nilikuwa nataka muonane.
Ah, na mimi nimekubaliwa leo ndio taondoka.
So, it's sad tu kuona unaenda na muonani.
Yeah, I know, basi. Na banikubalia mpaka leo.
Basi hapo. I know.
Ange! Ange!
Yes?
Come! Ange, niletee nguo za mama na socks zetu nizifue.
Why do you always bother me every time I'm busy?
I'm gonna tell Mom. Go, Ange.
Susan,
Ndio mama. Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu.
Nimemtuma Ange aniletee nguo na socks nizifue, amekawia.
Eko wapi Ange? Chumbani kwangu?
Ndio.
Acha nimuone.
Wow. Mom have nice socks. So bright.
Angela, mbona umestuka mwanangu? Mtoto wewe una tabia mbaya. Dadako amekutuma kitambo unakuwa unakaa huku chumbani. Hizi soksi, oh, wamekutuma soksi kufua?
Ndio mama.
Hizi sio chafu mwanangu, umeona? Ya, hizi sio chafu eh? Hebu kwenda mpea hizi.
Na umekaa kwenye simu muda mrefu.
Thank you. Let's see.
Basi uje huko.
Oh, sorry.
Nisaidie kushusha meza.
Okay. Asante.
Mkono uko busy sana.
Ya, namaliza kwanza vitu ya kazi hapa. Habari yako?
Salama.
Okay? My queen.
I think I'm fine.
Okay.
Lakini mume wangu, kama vile nimekumbuka kitu. Siku nyingi Watembelea wazazi na nimemiss chakula cha mamangu sana.
I know. Yeah, nami namisi wazee sana. So unaona tuanzie wapi?
Twende kwetu.
You're funny. Unajua tu we have to, tunapasha anzia kwenu tu.
Ah ah. Mi nilizani mi ndo nimeanza kuongea.
Okay, so mi ndarusha, okay?
Okay, jaribu.
Unaona vizuri?
Sana.
Nilikwambia tu. So hakuna kuagi tena.
Okay, basi tutaenda kwetu.
Sawa.
Basi acha nimalizie
Kwenye ndoa yetu
kisha.
furaha itawale maishani mwetu, ili majirani watutazamapo wakuone wewe Bwana kwenye ndoa yetu.